Nauliza tena, nani amelamba dume, Simba au Yanga?
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Bana, leo stori kubwa kwenye anga za kimichezo hapa Tanzania ni juu ya usajili, na usajili ambao umetikisa. Of course ulikuwa ni tetesi za muda mrefu, kwa kipindi kirefu sana kulikuwa na tetesi juu ya usajili wa Clatous Chama, mchezaji ambaye amehudumu Simba kwa misimu kadhaa, lakini leo hii ambaye taarifa ambazo wanamichezo wameamka nazo ni juu ya usajili wa Chama kuhama kutoka Simba kwenda Yanga. Simba alishamaliza mkataba wake na Yanga leo amemtangaza kuwa ni mchezaji wao. Sasa mimi nimefika katika mtaa huu wa Soko Kuu hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Lengo ni kuwatembelea mashabiki wanamichezo ambao ni mashabiki wa timu za Simba na Yanga, kutaka kusikia tu mitazamo yao, kwa sababu mchezaji ametoka, alikuwa anachezea Simba, amemaliza mkataba, amesajiliwa Yanga. Yanga alikuwa anamhitaji mchezaji kwa kipindi kirefu, tetesi zilikuwa nyingi sana, lakini leo hii wanasema hayawi hayawi yamekuwa. Hili nataka kulisikia kutoka kwa mashabiki, wamelipokeaje hapa Mtwara? Bana, mashabiki kwema?
Kwema kabisa. Vipi babu?
Simba Yanga wapi wana vibe sana?
Yanga, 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 Yanga. Simba. Yanga.
Nani amelamba dume sasa, Simba au Yanga?
Yanga.
Kila mtu kwa nafasi yake.
Yanga.
Kila mtu kwa nafasi yake.
Yanga mlamba Yanga.
Bwana, hilo ndo vibe la mashabiki hapa.
Yeah.
Kila mtu anasema yeye amelamba dume. Yaani Simba licha ya kwamba wameachana na Chama, lakini bado wanajiona wamelamba dume. Yanga na wenyewe ambao wamemsajili Chama wanaona wamelamba dume. Nianze na Yanga. Bana, mambo vipi?
Shwari vipi?
Kwema.
Kwema.
Naona umepiga uzi wa Yanga hapa. Bila shaka ni shabiki wa Yanga.
Ndio. Kweli kabisa.
Ehe, wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Emedi na Chileka.
Bwana Emedi na Chileka, wewe ni shabiki wa Yanga.
Yanga kabisa. Sio shabiki tu, ni mwanachama.
Leo mida gani zimekufikia habari kwamba Chama rasmi sasa ametangazwa na Yanga? Ilikuwa ni majira gani?
Majira ya saa 2 nilipigiwa simu na shabiki mwenzangu.
Alikwambiaje?
Akaniambia kwamba Chama amesajiliwa Yanga.
Ehe.
Nikamwambia hapana. Ngoja kwanza nipate ushahidi. Simu yangu haikuwa na bando. Nikaenda kuweka bando, nikaingia mtandaoni, hatimaye nikaona kweli Yanga amenitambulisha Chama.
Ehe.
Kwa hiyo ni usajili mkubwa. Tumefurahi.
Umefurahi.
Chama ni mchezaji mzuri sana. Katika wachezaji ambao walikuwa wananikera kipindi wapo Simba ni Chama. Kwa kuja kwake Yanga nafurahi sana.
Lakini mlikuwa mnamponda, oh Chama yuko slow, sio nini nini, au ilikuwaje?
Mimi sijawahi kumponda. Mimi sijawahi kumponda. Mimi nilikuwa nasema yule mchezaji simpendi kwa sababu anajua sana boli. Nilikuwa natamani sana atoke pale Simba.
Bwana, hilo ni kutoka kwa Yanga. Sasa nataka nisungumze na shabiki wa Simba, nimsikie yeye anasemaje. Amehudumu na Chama kwa kipindi kirefu sana. Shehe wangu, mambo vipi?
Safi brother, mishe zinaendaje?
Safi, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Fami, ni mwanachama wa Simba kupitia tawi la wazee wa Nongwa Mtwara.
Bwana, wewe ni mwanachama wa Simba, ni shabiki wa Simba, unawakilisha wazee wa Nongu hapa Mtwara. Leo asubuhi yako imekuwaje na siku yako ya leo imekuwaje?
Mimi binafsi kutokana na ubora ama kutokana na umuhimu wa Chama, kwa namna moja ama nyingine sikujisikia vizuri, lakini inafikia wakati sisi kama mashabiki wa hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga tunatakiwa tupende timu, tusipende wachezaji. Maana mchezaji kama mfanyakazi anakuja na kuondoka. Kwa hiyo anapokuja unampokea, anapoondoka unamwaga kwa heri. Kwa kwangu mimi binafsi Chama ni mchezaji mzuri, na kwa asilimia kadhaa sikutarajia kama Chama angeondoka haraka haraka hivi Simba kutokana na yale ambayo ameyafanya. Lakini of course mwisho wa siku yeye ni mfanyakazi, ni mchezaji. Anatakiwa aje, akiona sehemu labda haina maslahi, atafute sehemu ambayo ina maslahi zaidi. Lakini hofu yangu na tahadhari yangu kidogo kwa mtani wangu, aliwahi kuwachukua wachezaji, amemchukua Mkude, amemchukua Okra, lakini matarajio ambayo yani yale ambayo walitarajia sio ambayo wamepata. Kwa hiyo kwangu mimi namtakia kila laheri. Of course sisi kama Simba tutajipanga na wachezaji wazuri zaidi, kwa sababu walikuja wazuri zaidi ya Simba, zaidi ya Chama, wamekuja wamefanya makubwa zaidi ya Kee na wameondoka. Kwa mwisho wa siku sisi tumeshakubaliana na kitu kilichotokea.
Nyewe kama Simba mlijiandaa kuishi bila Chama?
Tulishajiandaa kwa sababu kama ni mwanamichezo ni zaidi ya misimu minne sasa Chama anasajiliwa na Yanga kimaneno.
Kuona hii si ile kiu kubwa ambayo mashabiki wa Yanga walikuwa nayo, kama tuseme ni kiu ya asali, leo wamepata ile asali yao. Kwa hiyo binafsi nilishajiandaa, ipo siku atatoka, na sikutarajia kama ataendelea kubaki Simba kutokana na mahitaji saizi ya timu yalivyo na yeye performance yake ilivyo.
Umeumia hujaumia?
10% nimeumia, 90% sijaumia.
Bwana, umemsikia mwamba eh?
Nimemsikia.
Niko na mzee wangu hapa, shabiki wa Yanga huyu na mwanachama.
Yes.
Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, ujambo sio?
Sijambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Paris.
Mr. Paris. Mr. Paris, wewe umepokeaje hizi habari za usajili wa Chama?
Kwa kweli nimepokea vitu viwili. Toka jana usiku nimepokea msiba wa Manji. Kwa kweli kidogo ilinistabu, maana nilisikia vibaya sana baada ya kupata msiba ule. Lakini asubuhi nikafarijika niliposikia Chama ndo amekwenda moja kwa moja Yanga. Kwa hiyo nilifurahi sana. Yanga na Simba, yani huyu Chama nampenda sana. Pamoja alikuwa anacheza Simba, lakini mimi nilikuwa naamini kwamba ni mchezaji mzuri.
Ni kweli nyinyi Yanga mlikuwa mnamtabikia Chama?
Bila kuficha. Hata kama sio tunamponda kiasi gani, lakini tulikuwa tunampenda kwa sababu mchezaji mzuri sasa anaonekana kiwanjani. Mpira hauna siri, unaonekana kiwanjani.
Alikuwa anaumiza kwa anacheza Simba.
Sana kwa mtu wa mpira anajua kwamba yule mchezaji na anakuwa anampenda akae katika timu yake. Kama sio Yanga tutaka wakati wote aje pale Yanga.
Kwa hiyo mmemsajili kwamba mlikuwa mnamuhitaji au mmemsajili kama kukomoa?
Hata anakuomba kukomoa kitu kingine kabisa. Tunamhitaji, nafasi yake bado ipo pale na atacheza vizuri tu. Combination ambayo tutatengeneza pale Gamondi naamini itakubalika. Wote watacheza kwa pamoja. Wote wale.
Kwa hiyo una matarajio gani na Yanga hiyo mpya ambayo itakuwa na Chama ndani yake?
Yanga ya vikombe, tena sio vikombe vya hapa Tanzania tu, hata nje ya Afrika. Klabu ya bingwa tutachukua wewe.
Mimi nasikiliza habari za michezo.
Bana, hayo ni maneno kutoka kwa mkongwe mzee hapa kutoka mtaa wa Soko Kuu hapa Mtwara Mikindani. Nataka nimsikie tena mtu wa Simba hapa. Brother uko karibu hapa. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Saidi Yusufu Ahmad aka Mjomba.
Mjomba.
Ndio.
Wewe mjomba unasemaje kuhusiana na usajili huu wa Chama?
Kwa usajili wa Chama kwangu mimi imefikia wakati niseme basi Chama aende. Kwa sababu gani? Kanipa kitu kikubwa katika misimu yote ambayo amefika Chama Simba na amefanya kazi kwa weledi na alichonipa nimekipenda. Na ndio maana hata upande wa pili alivyoenda wamempa mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana kwamba haona uhakika na yule aliyomchukua. Kwa maana kwamba mimi nimevuna matunda makubwa kutoka kwake. Ndio. Na sasa hivi pale Simba kuna tetesi za kuingia Kapumbu ambaye ndio huyo huyo ambaye yeye aliwaadhibu. Kwa hiyo na imani naburudika zaidi na Simba yangu hii ninayotaka kuijenga sasa hivi. Ndio.
Kwa Simba mna matarajio makubwa sana na Simba mpya,
Na matarajio makubwa sana.
licha ya kuondoka wachezaji ambao wameondoka.
Licha ya kuondoka alokuwepo akatoka, watakuja wengine nao watatupa nafasi yao kwa kipindi chao watakachokuwepo pale Simba.
Lakini muone kama mnacheza kamari hivi.
Usajili ni kamari. Uenda ukasajili mtu kwa alipokaa akakupa kitu, alivyokuja kwako asikupe kitu. Hiyo kwenye mpira ipo. Lakini uzuri wa mchezaji kama mzuri anakupa performance pale uwanjani na wewe utaiona kwa kila mtu.
Kwa unasemaje, zama za Chama Simba ilikuwa zimeisha?
Zama za Chama kwa Simba kwa sasa hivi zimeshaisha kwa sababu hatuko naye tena. Na ndio maana hata Yanga leo hii wameshamtangaza. Kwa maana kwamba si wa kwetu tena, tutatafuta mwingine atakuwa kwetu, atatupa kile kinachostahili katika upande wetu. Ndio.
Bana, hayo ni maoni kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga mtaa wa Soko Kuu hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Bana, nauliza tena, nani amelamba dume, Simba au Yanga? Simba au Yanga? Basi hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha mahojiano, na nilikuwa tu ni maoni ya mashabiki kutokea katika mtaa huu juu ya usajili ambao umefanywa na Yanga. Wamemtangaza mchezaji Clatous Chama ambaye amehudumu kunako klabu ya Simba kwa misimu kadhaa.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.